Naitwa Husna
Unapatikana wapi na unafanya nini?
na napatikana kwa diwani
Wapi Kivule?
Kivule,
Yeah. Unajihusisha na kazi gani hapa?
na najihusisha na malishe.
Vipi tunaona wagombea ubunge, udiwani, mheshimiwa mbunge Masaburi ambaye anagombea nafasi ya ubunge, lakini pia diwani Moshi. Kwanza tukianza na mbunge, unaona ni mbunge wa aina gani?
Mbunge kwetu ni mzuri, yuko vizuri.
Kampeni zake unaziona ni za aina gani?
Kampeni zake ni mzuri, nashukuru Mungu.
Unajitokeza lakini na unaenda kwenye kampeni zake.
Be
Wewe unaenda kwenye kampeni zake.
naenda ndiyo,
Ameahidi vitu vingi, lakini jinsi unavyomuona wewe kana anaweza akatimiza vitu iwapo akipewa uongozi.
tunavyomuona anatimiza na yuko vizuri, na tunamshukuru Mungu, aendelee apite
Sio mzee, ni kijana kama ninyi, bado ana nguvu nyingi sana. Vipi kuhusiana ujana wake huo? Sio makamu sana, ni kijana kama wewe tu. Licha kwamba atakuwa amekuzidi kiasi fulani hivi. Vijana wanajituma sana katika kazi, na unahisi naye ataenda kufanya hivyo hivyo?
hivyo hivyo, anaenda kufanya kazi iendelee.
Ninyi kama mama lishe mmejiandaaje basi kumpa kura? Labda mmejiandaa kumpa kura au mtaenda kuwapa vyama vingine?
Nashukuru Mungu, tutampa kula kama zote, kwa sababu tunamuona yuko vizuri.
Labda kuna ombi lolote kwa upande wako wewe kama mama lishe, labda kwa upande wake yeye, iwapo atapata miaka mingine mitano ya kuweza kuongoza, una ombi gani kwake labda wewe kama mfanyabiashara?
Sisi ombi letu apite salama, na tunachoomba kazi kama alivyoahidi ziende hivyo hivyo.
Wewe una chochote ambacho unahitaji, unatamani kuwezeshwa, labda iwapo yeye atapita aweze kufanya mpango wote wa kitu chochote?
Sisi tunachowezeshwa tuletee magesi,
Manini?
magesi ya kufanyia biashara.
Awaletee gesi. Ndio ombi lako tu, una ombi lingine kwake?
Sina ombi lingine.
Neno la mwisho basi kwa tukiachana hivyo, mbunge Mushi, diwani Mushi, unaona ni diwani wa aina gani?
Be
Diwani Mushi, unaona ni diwani wa aina gani ambaye amekuja hapa amewapa semina kidogo ameelimisha, unaona ni diwani wa aina gani? Diwani Mushi.
tunamuona diwani mzuri, yuko vizuri,
Alikuwa na semina kidogo na nini? Amewapa elimu gani kwa ufupi?
elimu aliotugia ni mzuri, katuwezesha vizuri, katuelekeza vizuri. Tunachoomba ni dua.
Tumejiandaa vizuri kwa pakula wote.
Tumejiandaa vizuri kwa kula, kula zetu tutampa kama mmalishe.
Oktoba 29 sio mbali, msije mkamsaliti.
Hatuwezi tukamsaliti kwa sababu tumemuelewa yuko vizuri.
Kwa majina naitwa Beti Joni, napatikana Bomba Mbili.
Inapatikana wapi hiyo? Kivule wapi?
Kivule.
Kivule. Mbunge ambaye anagombea nafasi ya ubunge Masaburi, unamwona ni kiongozi wa namna gani hasa katika kampeni zake anazofanya?
Mi naona ni mbunge mzuri. Kwanza tunashukuru tumepata mbunge kijana, kwa hiyo naamini kwamba kazi itaendelea.
Wewe naye ni mmoja kati ya wafanyabiashara mntilia au upo kwenye kitengo gani?
Hapana, mimi sio mama ntilie, mimi ni mwalimu ambaye niseme ni watu ambao lile kundi ambalo hatuna ajira. Nimemaliza chuo 2019, tupo tunasubiri ajira.
Masaburi ameahidi vitu vingi, iwapo mtampa mitano atafanya vitu vingi sana. Labda una ombi lolote kwake, labda iwapo atapata miaka mingine mitano ya kuweza kutumikia ni.
Yeah. Mi na ombi langu kubwa ni kwamba endapo atapita, tunamuomba tuangalie vijana katika nyanja mbalimbali, haswa sisi ambao tuliohitimu vyuo vikuu, degree ziko nyingi mtaani, haswa za ualimu. Kwa hiyo tunamuomba wajaribu kuangalia namna ambayo wakuweza kuwasaidia sisi walimu, kuliko tumemaliza degree sawa, tunawezekana tukaambiwa tujiajiri, basi ipatikane nafasi ambayo sisi kupata mitaji kama mikopo na kadhalika, ili mradi tuweze kuonekana degree, tuweze kuheshimika, yani tuweze kupata kitu cha kujiajiri sisi wenyewe kwa kupitia hiyo mitaji ambayo tutakayokopeshwa.
Lakini katika ombi lako uliloomba, unavyomuona na kampeni zake anazofanya, unaamini ataweza kutekeleza hilo?
Mimi naamini atatekeleza kwa sababu ameniahidi mengi. Kwa hiyo naamini kwamba ataenda kulifanikisha hili, sio kwangu tu, hata wale wenzangu ambao waliomaliza miaka mingi wategemee mazuri kutoka kwa kiongozi wetu endapo atapita.
Tukiachana hivyo, vipi kwa upande wa diwani Mushi? Maana diwani na mbunge hawaachani, wote wanafanya kitu, wanasaidizana kazi za kufanya hivyo.
Ndio.
Diwani Mushi unamuona ni diwani wa aina gani kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi kiukweli nashukuru, namuona ni diwani mzuri. Kwa hiyo kikubwa nachoomba wananchi tumchague ili kazi iendelee, tupate maendeleo katika sehemu zetu.
Baadhi ya wananchi wamsifia akisema kwamba amefanya mambo mengi sana, amepambana mpaka ikajengwa hospitali, shule. Vipi kuhusiana na hili, unaliongelea vipi kwa upande wako wewe?
Mimi naliongelea kwamba ni jambo zuri kwa kweli, amepambana sana.
Kwa hiyo mtu anapofanya mazuri mpe sifa yake. Kwa hiyo hatuwezi kuongea mabaya wakati mazuri yake yanaonekana. Kwa hiyo kiongozi mwema ni yule ambaye amefanya vitu vinaonekana. Kwa hiyo tuseme kwamba mitano ataichukua.
Mtampa.
Tutampa bila shida.
Neno la mwisho kwa jamii na kutizama sasa hivi, hata wananchi wenzako walio nyumbani sasa hivi, neno gani la mwisho kwao?
Neno la mwisho kwamba tujitokeze kwa wingi, twende tukapige kura ili tuweze kupata viongozi bora. Tuchague viongozi bora ili waweze kutusaidia maendeleo katika sehemu yetu.
Asante.
Asante sana.
Kwa majina mimi naitwa Asia Ramadhani, ni mkazi wa kwa Diwani. Mimi ni mama mjasiriamali.
Unakaa unapatikana Kivule. Unapatikana Kivule.
Napatikana Kivule.
Unaona mgombea ubunge unamfahamu vizuri, unamuona ubunge wake, kampeni zake unazionaje Masaburi? Unaonaje kampeni zake?
Kwa kweli kampeni ni nzuri, zinaendelea vizuri. Na kazi zake anazifanya vizuri, lakini ijapokuwa bado kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa, hususan kama barabara. Barabara yetu bado inasumbua sana.
Lakini bado hajapita, yupo kwenye kampeni sasa, ameahidi kufanya vitu vingi sana. Unadhani akipata nafasi ya kuongoza kwa miaka 5, unadhani vyote hivyo anavyoviahidi ataanza kuvitimiza kweli?
Kwa kuvitimiza anaweza akatimiza pale ambapo yeye mwenyewe kama atakuwa yuko serious na kazi ambayo anahitaji.
Amesema yeye ni mzoefu sana, yaani Kivule anaijua sana, ameongoza, amefanya uongozi ndani ya miaka 10 akifanya kazi ya udiwani. Kwa hiyo Kivule anaifahamu vizuri sana. Wewe una jambo gani kwake yeye? Unadhani ameahidi vitu vingi sana atakavyoenda kuvifanya iwapo atapata uongozi, iwapo atapewa miaka 5, na wengi wamekuwa wakimsifia sana. Ndio maana nataka hizo sifa ambazo anapewa, na wewe unazionaje hizo sifa anazopewa? Wewe unastahili hizo sifa anazopewa au ni uchawi?
Sifa anastahili, isipokuwa tu ajitahidi kutekeleza yale ambayo anaahidi yeye mwenyewe.
Yeah, amesema akipata uongozi atafanya yote haya.
Sawa, kama atakuwa anafanya vizuri basi na sisi tutamchagua.
Tukija kwa upande wa diwani Mushi, unamuona diwani gani? Ni diwani wa aina gani? Wewe unamjua?
Mushi kwa kweli na yeye yuko vizuri, hana shida. Hana shida.
Inasemekana kafanya sasa za kupambana mpaka kuhakikisha hospitali imejengwa. Ni kweli kuhusiana hili?
Ndivyo inavyosemekana. Kujitahidi kuhusu masuala ya hospitali. Na ila tunahitaji tena azidi kuendeleza yale ambayo yanatakiwa kufanya.
Na kampeni ameshaanza rasmi. Kampeni zake unazionaje diwani Mushi?
Kwa kweli kampeni zinaendelea vizuri, hazina shaka.
Mnajitokeza lakini kwenye hizo kampeni?
Tunajitokeza kwa wingi sana.
Vipi biashara yako unayoifanya wewe ni mjasiriamali? Kwa hiyo labda una ombi lolote kwao iwapo atapata miaka mingine 5. Ombi lako ni nini? Ninyi wafanya biashara mkitamani kupata mikopo na vinginevyo.
Kwa kweli mimi ombi langu naomba watusapoti sana sisi wamama wajasiriamali, kutokana na biashara zetu ni ndogo ndogo, ila tunahitaji sapoti kubwa kutoka kwao.
Kama hivi mikopo au nini?
Na hata mikopo kama inapatikana, ili watu watuwezeshe sisi tuweze kuinuka kiuchumi.
Neno la mwisho basi kwao.
Mimi neno langu ni wapambane vizuri na sisi tutawachagua, wasiwe na wasiwasi kwa hilo.